Wa Simba ambao tayari wameanza kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuzishuhudia dakika mchezo huu mkubwa barani Afrika. Mnyama Simba akiwa na kazi kubwa ya kuipeperusha bendera ya Tanzania katika dimba hili siku ya leo. Ni Simba dhidi ya Sports ya CF Sfax, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki na wapenzi wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Viingilio kuwa rafiki kuwawezesha mashabiki ambao watakuwa na nafasi kuweza kufika hapa. Shilingi 3,000 na kuendelea ndio viingilio rasmi vilivyotangazwa katika mchezo huu, na hivi sasa kama unaweza kushuhudia mwitikio wa mashabiki wa Simba unaonekana bado wengine wanaendelea kuingia, wengine bado tunaamini kabisa njiani kufika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao inaonekana Simba amekuwa akifanya vizuri. Niongee na shabiki wa Simba hapa tu. Kaka, habari yako?
Safi, habari.
Shabiki wa Simba umekuja kutusogea hivi samani kakangu. Umekuja kutazama mchezo kombe la shirikisho. Nataka kusikia kutoka kwako kwanza kufahamu shabiki wa Simba ukitokea maeneo gani?
Mimi natokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, nyumbani kabisa.
Yes.
Umekuja kutazama mchezo wa Simba wa kombe la shirikisho dhidi ya Sports Sfaxien. Mchezo wa mwisho mlipoteza. Wewe kama shabiki wa Simba, pengine hilo alikutia uvuguvugu kuona kwamba huenda na leo mambo yakawa si mambo?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa tofauti kidogo. Inawezekana ukaharibu game inayofuata ukashinda. Unaweza ukapoteza game iliyopita ya inayofuata ukashinda. Matumaini ni makubwa sana kwa wanasimba kama unavyowaona, kwa sababu kwa historia ya mchezo wa shirikisho na klabu bingwa, Simba wakiwa nyumbani wanakuwa ni watofauti sana. Lakini pia kinachotafutwa ni pointi tatu, ukiweza kuzikusanya kwako kwa mechi tatu mfululizo 9, unakuwa na uhakika wa kile ambacho unaweza kukipata. Yes.
Katika mchezo uliopita kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa mlicheza na Bravos de Marquis, mchezo ambao pengine ilionekana kama hamkucheza vizuri. Huoni hili likitokea pengine labda kuna mchezo huu?
Wachezaji wameelewa kile ambacho wanakifanya. Wachezaji wameelewa kile wanachokifanya na kitu ambacho kinafanyika ni mabadiliko ya benchi la ufundi. Wameangalia makosa, wameshatatua kwa namna ambavyo inawezekana. Naamini lolote linaweza likatokea, lakini ushindi ni sehemu ya mchezo wa leo kwa Simba Sports Club.
Kwa namna ambavyo unatazama mwenendo wa kundi, pengine wewe ukiliangalia unaweza ukanipangia We Simba una uhakika?
Uhakika wa Simba. Uhakika.
Pengine mnaweza mkaondokana nani?
Naamini Simba anaweza akawa namba 2 au namba 1. Uhakika upo.
Mwingine ambaye unamuona mnaweza mkaondoka naye?
Anayeongoza kundi.
Anayeongoza kundi Constantine.
Yes. Yes.
Bwana kushukuru sana.
Asante sana.
KM Online TV.